Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Serikali ya Kenya inakusudia kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa ili kuzuia ugonjwa wa COVID-19. Lakini watakapofanya hivyo, Wakenya watahitajika na wao kutekeleza masharti ya daktari kama vile kuvaa barakoa. Je, Wakenya wana mtizamo gani kuhusiana na hatua hiyo?
Naona kulingana na maoni yake, tuomba Mwenyezi Mungu amtie roho imani, afungue na tuendelee na harakati za kimaisha, kwani maisha ni magumu sana, na pia tutajaribu kujilinda kutotangamana kwa wengi ili tuepushe maradhi, na Mwenyezi Mungu pia atusaidie, kwa sababu hali ya kimaisha imekuwa ngumu sana, worst. Inafikia mpaka chakula watu washindwa kupata.
Kulingana kuwa ikifunguliwa korona itaongezeka, kwa sababu kila wang'ambo anavuka analeta korona. Si kwa ubaya tuseme, yani ni wamefanya hivyo kwa sababu yani tupunguze hii korona.
Mi ningependa serikali kufuatiana na hii hali wamalize hii curfew. Wakimaliza curfew tuendelee under control, tukuwe na spacing na tukuwe na mask na tuendelee kuinua uchumi, kwa sababu uchumi umeanguka kufuatania na hii corona na haijulikani itaisha lini. Kama mimi mwananchi wa Kenya namshukuru Mheshimiwa Rais Firali Sachesi akasema hatuwezi kukaa kwa nyumba na hatuwezi kuendelea.
Lockdown iko, lakini wagonjwa bado wanaongezeka. Sasa akitoa, labda wagonjwa pia wataweza ongezeka sana. Sasa naona tu hiyo curfew na hiyo lockdown iendelee.
Hiyo hatua itakuwa ni nzuri sana, maanake unajua uchumi umeathirika sana, maana watu hawawezi kuenda kutoka kaunti moja hadi ingine. Ni heri afungue, maanake hata hiyo wameweka hayo mikakati ya kuzuia watu wasitembee usiku, lakini bado maambukizi yanaongezeka. So naona hakuna tofauti, ni heri awachilie tu.
Hasa mambo ya shule, naomba shule zikifungua tuwe na mikakati, mipangilio maalum, watoto wanaweza rudi shule, ama kama haitakuwa tayari tunaweza kaa tena mwezi mmoja, watoto kama hata wakingojea ndio warudi shule itakuwa sawa.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya Wakenya. Salma Mohamed, VOA Mombasa.